Mwambie kaa tayari kuhudumiwa. Mwambie uwe na amani. Tarajia kupokea katika jina la Yesu. Amen. Mimi ninaitwa Peter Mpoto, mtumishi wa Mungu, kanisa Anglikana, niko kule Chanika. Kwa neema ya Mungu leo basi tuko wote pamoja hapa. Na sasa kabla ya kuingia katika ujumbe wetu wa neno la Mungu, nitanguliwe na maneno machache kabisa. Leo ni siku yetu kubwa sana ya harambee. Amen. Geukia jirani yako mwambie kuna harambee hapa. Mwambie leo tuna harambee. Geukia jirani yako mwambie leo ni pesa tu. Tunahitaji pesa tu. Hapa tunahitaji changizo. Changizo la ununuzi wa vyombo. Mwambie weka tayari wallet yako. Weka tayari. Tuna Tigo Pesa, tuna Airtel Money, tuna Voda. Leo ni harambee. Amen. Leo ni siku ya kufanya changizo kwa ajili ya kumtolea Bwana. Tuna uhitaji wa ununuzi wa vyombo. Amen. Kwa hiyo wewe na mimi, shughuli hii inatuhusu. Amen. Leo tunahitaji uchangiaji wa ununuzi wa vyombo takribani milioni 50 zipatikane hapa. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Niombe tafadhali, tutaweka agano au tuweke agano kabisa. Hivi tulivyo ndivyo tutakavyomaliza ibada, na mara baada ya ibada hapa tumeandaa tupate chakula. Mara baada ya chakula tutarudi hapa kwa ajili ya harambee. Amen. Tutarudi hapa kwa ajili ya harambee. Kwa sasa nitawaomba sana, weka tayari wallet yako, weka tayari simu yako. Baadaye wakati wa sherehe zetu za harambee, uchangiaji, tafadhali nitakuomba uonyeshe ushirikiano. Amen. Weka jirani yako mwambie uonyeshe ushirikiano. Hatutasikia sababu ya aina yoyote kwamba mimi ninasoma, mimi ni mwanafunzi, au baba amesafiri au mama amesafiri. Leo ni nini? Harambee. Amen. Mara baada ya kusema hayo maneno, naomba niwakumbushe leo ni Jumapili ya 5 wakati wa sikukuu ya mara baada ya sikukuu ya Pentekoste, na Jumapili ya 4 baada ya sikukuu ya Utatu Mtakatifu. Lakini tuna wazo kuu. Wazo kuu letu kikanuni, kuzingatia mambo. Wazo kuu linasemaje? Tulikuwa wote hapa jamani, kuzingatia mambo kuzingatia mambo ya dumuyo. Mfumo wetu au taratibu yetu, somo la kwanza kitabu cha Mwanzo. Tumekwenda kusikia kitabu cha Mwanzo sura ya ngapi? Sura ya 3 aya ngapi? Aya jamani, tumesoma wote. Tumesoma wote. Somo la pili limetoka wapi? Na sura ya ngapi? Na haya, Injili ya Mathayo sura ya ngapi? Sura ya 6 aya ngapi? Aya 19 mpaka tuwe kanisani. Amen. Tuwe kanisani, tuwe ibadani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tuwe ibadani, tuwe kanisani. Naogopa sana ukitoka nje utaulizwa. Wale wenzetu huwa wanakaririshwa sana huko. Wale wenzetu wanakaririshwa sana huko. Na wanaweza kukariri vizuri sana. Wana ile kitu wanasema, wanaanza tangia mwanzo mpaka mwisho, wanasema juzu nini sijui. Wanahifadhi. Kwa hiyo ukimshtua hapo anaweza kusema. Na akienda msikitini ukimwambia mmejifundisha nini, anaweza kuhadisia na anaweza kusema. Sasa na ninyi tunaposema sikilizeni neno la Mungu, basi hifadhi hata kama ni kwa kichwa. Maana ni vigumu sana Mkristo yote kwenda kanisani na Biblia. Ngumu mno. Ngumu sana. Hata tenzi ya roho ni ngumu mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi naomba tuende kwenye wazo ambalo nimesema Tulibuni mimi na mzee Mwainde, tubuni wazo sasa na tutafute masomo ya kuwafanya watu warudi kurudi kwenye tukio letu la harambee. Amen.
Amen.
Tukumbushane ili turudi kwenye tukio zima la harambee. Amen.
Amen.
Sasa sisi tukasema tukatafute masomo na tukatafute wazo kuu. Wazo kuu hayo yote ambayo tumeyasikia tuyaache. Sasa sisi tumesema wazo kuu tuite kipimo cha uaminifu. Upimwa kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipimo cha nini? Cha uaminifu upimwa kwa uaminifu. Kipimo cha uaminifu upimwa na huwezi kuwa mwaminifu pasipo kupimwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunawapima mje na Biblia, lakini inakuwa ni ngumu. Mje na tenzi za rohoni, lakini inakuwa ni ngumu. Kipimo cha uaminifu upimwa kwa nini? Kwa uaminifu. Hebu uchukue hiyo, itakusaidia sana. Mara pengi sana tumejaribiwa au tumepimwa au tumepewa mitihani mbali mbali, lakini inawezekana tumeshindwa kuaminiwa. Inawezekana tumeshindwa kukaa katika hiyo reli ili watu waweze kutuamini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nahitaji sana tukumbushwe na turudi wote tukae katika mstari mmoja. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 22. Tuanzie mstari ule wa kwanza. Sasa kwa bahati mbaya naenda kusoma peke yangu, amko bize, na hiyo ni hatari. Hiyo ni hatari. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 22. Biblia inasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake, akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana-kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana-kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake, akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana Akamwita kutoka mbinguni akisema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukumzuilia mwanao, mwana wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetamani kusoma kwa urefu, na ukipata nafasi unaweza kasogea kidogo. Wazo kuu linasema kipimo cha uaminifu. Kipimo cha uaminifu. Mungu anaona. Anapoona, anaona hapa yuko mtu wa Mungu ambaye ni nani? Ibrahimu. Anamchukua Ibrahimu na kusemezana na Ibrahimu. Ile maiki nyingine zime ili tupunguze milozi. Na anapozungumza naye anamwambia ya kumwambia, na tumesikiliza wote kwa pamoja kwamba utanipatia sadaka tena ya pekee, utamtolea, manake utamtolea Mungu sadaka ile yenye maumivu, ile yenye maumivu, yenye kuuma, sadaka ya pekee. Mungu anafanya jaribio la kumjaribu mtumishi wa Mungu Ibrahimu. Ibrahimu anasikia, na Ibrahimu anashindwa kufanya majadiliano na mkewe. Moja kwa moja anaandaa punda na vijana wawili, wanafanya safari. Inawezekana angeshauriana na mkewe, hili jambo lisingetekelezeka. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Lakini basi nikiwarudisha nyuma, somo letu la kwanza, Mungu wanafanya debate na Adam. Anasema kwa kuwa umeisikiliza sauti ya nani? Ya mkeo. Kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mkeo. Yako mambo Mungu anaendelea kusema. Sasa ardhi inakwenda kulaaniwa na vitu vingi vinatamkwa, vitu vingi vigumu na vizito vinakwenda kutamkwa. Ibrahimu atoi nafasi ya kuzungumza na mama. Kipimo cha uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kipimo cha uaminifu. Ibrahimu anafunga safari moja kwa moja na anaelekezwa na Mungu. Anaelekezwa na Mungu hadi katika mlima. Umetajwa jina ule mlima. Jina lake mlima ule unaitwaje? Yehova Yire. Lakini kabla ya Yehova Yire, hapa juu tumesoma pale juu mlima ule waliokuwa, msiwasaidie wachungaji. Ule mlima ule wakati wanafanya safari, ule mlima unaitwa mlima gani? Na Mungu, nataka nikwambie kitu, amesema na wewe kwa habari ya kuja hapa leo, kwa habari ya harambee ya leo. Na umefunga safari ndefu sana, na wengine inawezekana hamjaaga majumbani kwenu, na wengine inawezekana hata mama hujamwambia kwamba kuna harambee, na inawezekana jambo hilo la harambee ndio unalisikia sasa. Lakini mimi nataka nikwambie, Bwana ana kusudi na wewe.
Amen.
Bwana ana mpango mzuri na wewe.
Amen.
Sasa unakuja kujaje utajua wewe mwenyewe. Kama umekuja na wallet alafu umepanga kwamba humu kwenye wallet hii 10,000 nikimaliza ibada nijipongeze kwa kula kitimoto, Utajua wewe mwenyewe. Kama nikimaliza ibada hii shilingi 10,000, hii 10,000 nitapita cha mpande huu, utajua wewe mwenyewe. Lakini Mungu anasemezana na nani? Ibrahimu. Ibrahimu anamchukua mwanawe wa pekee, moyoni mwake amepanga. Wako watu wanateseka sana katika maisha yao ya ndoa. Wamekaa kwenye maisha ya ndoa zaidi ya miaka 20. Mama hata atemi mate huko wala kujisahau kufukia huko. Sijui nimesemaje hapo? Yaani miaka 10, 20 hadi 30. Hadi jua linazama, umri unakwenda bila bila. Hakuna mtoto. Hawana mtoto. Katika maisha ya uzeeni, katika maisha ya uzeeni. Hivi zamani Ibrahimu alikuwa na umri wa miaka mingapi mpaka anampata Isaka? Mwinjilisti, una kazi ya kufanya Bible study hapa. Baba Mwinji, fanya Bible study. Mama yule kabla ya kuitwa Sara alikuwa anaitwa nani? Hapo mmepata. Nitawapa zawadi baadaye. Mama, tuandae ubwabwa kwa ajili yao. Basi. Umri, nataka umri wa Ibrahimu alikuwa na umri wa miaka mingapi? Na Sarai alikuwa na umri wa miaka mingapi? Yule mama mpaka anapata mtoto alikuwa na umri wa miaka mingapi? Na hata kunidanganya nidanganyeni tu. Na alafu wewe umesoma seminari mwanangu. Au sigugo sitaki. Unajua katika vitu ambavyo vinatuumiza sisi. Na baadaye mama mchungaji, baadaye tutakuja kuwa na wazee wa ajabu sana. Baadaye tutakuja kuwa na wazee wavivu hata kufikiri. Sababu kila kitu sasa hivi wanasaidiwa na simu. Sisi miaka hiyo tulikuwa tunasoma, miaka hiyo tunaandika hivi zile hesabu za desimali. Mwalimu anakuja anasema onyesha njia, ndio njia inakuja hivi inakuja mpaka huku unaandika. Hii sasa hivi unapapasa tu. Unapapasa tu. Watoto huko chuoni wanadai hela mabando kila siku, kila muda. Sasa utatafuta wewe mwenyewe katika huo umri wa huyo mama anapewa ahadi na Mungu, mwakani majira kama yale anapata mtoto wa ahadi. Leo hii hawa watu wamegeuza. Hawa watu wamegeuza leo hii. Wamefanya amendment. Hawa watu wamefanya amendment. Niwaambieni tu, yani Ukristo tangia uanze mpaka hivi leo una miaka 2024. Uislamu tangia uanze mpaka hivi leo una miaka 1477. Sasa inakuwaje mimi mtoto nianze kumponda huyu mzazi? Yaani yule pale aanze kumponda huyu mama kwamba Sasa wale wamekuja, wamechukua, wamekuja. Mtoto wa ahadi ndio anamuita yule wa nyumba ndogo. Tena ambaye alipatikanika kwa kuruhusu yule mama. Basi mzee, nenda tukafanye maono. Walau tu leo tunaenda tu afu urudi. Binti ambaye alichukuliwa aje amsaidie kazi pale. Ndio huyo kijana anapatikana. Leo hii yule ndio wanasema kwamba yeye ndio ahadi. No, Biblia haijasema kama mtoto wa ahadi ni yeye au mwana wa pekee ni yeye. No, hakuna kitu kama hicho. Juzi ndio wameadhimisha, wanasema kuchinja. Yaani kuchinja. Biblia hii hapa. Huko mtoto wa ahadi ni yeye, aliobebwa ni Isaka, sio Ishmaeli. Alotaka kutolewa sadaka ni Isaka, na ndio mtoto wa ahadi wa Mungu. Leo waamini na nyinyi mmekula nyinyi nyama za kuchinja. Mmeletewa. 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 Mmekula. Na mmeambiwa. Wamekula. Wamekula. Sisi tumeambiwa kila mfanyalo mtendalo, mfanyalo mtendalo, fanyeni katika jina
La Yesu.
Lakini wale wanachinja wanasema bismillah. Na wewe umekuletea, umeunga, umekanga, umetafuna, umepeleka kwani. Katika watu ambao wavivu kusali hata wakati wa kula ni Wakristo. Kula kwenyewe anakula tu, anachelewa.
Kulala kwenyewe wakati kwenda kulala tu, analala tu bana. Anaenda tu analala. Sasa Mungu anasema na Ibrahimu. Ibrahimu anamchukua mwanawe. Huyo anaondoka. Leo hii ingekuwa kama wewe mama wenyewe wewe mama wenyewe wewe. Ungesema maneno hayo yangekutoka. Yangekutoka maneno. Yangekutoka. Leo tu mimi nimfinye tu mtoto wako, binti yako huyo hapa. Nimfinye tu kucha hivi. Ni tumbo wakati huo. Mimi, wewe baba nini wewe? Wewe. Tunakwenda wapi? Bwana asifiwe. Ibrahimu alizingatia moyoni mwake, akamtoa mwanao wa pekee Isaka sadaka. Tayari kila kitu, mtoto akapandishwa madhabahuni. Leo utapanda madhabahuni kutoa sadaka. Hiyo sadaka ya kuuma kwa ajili ya harambee na ununuzi wa vyombo ndani ya kanisa la Bwana. Tuone watu wa Mungu wakimtolea Mungu kwa kutoa sadaka inayoumiza ndani ya mioyo yao. Yeye alifanya safari ndefu na wewe umefanya safari ya kuja hapa nyumbani mwa Bwana. Ole wako utakayetoa 500 ili tununue vyombo. Tunataka pesa. Amen. Amen. Ngoja nitarudi hapa. Kuna somo fulani nakopa hapa katika kitabu cha Kutoka sura 25. Kuna kitu fulani Mungu ananiambia nikakope andiko hapa alafu turudi hapa. Kutoka kitabu kile cha Kutoka sura 25 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi. Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie nani? Waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu. Hapo kuna maneno mengi yanatamkwa. Bwana Mungu anamwambia Musa, Mungu anasema na Musa, waambie wana wa Israeli ambaye kila mmoja, ambaye kila mtu ambaye atakuwa yuko tayari atatoa sadaka kwa moyo wake wa kupenda kutoa sadaka. Ndio hivi leo tutaona watu wa Mungu waliompenda Bwana, waliompenda Bwana watakapokuja hapa mbele na kutoa sadaka kwa ajili ya kazi ya Bwana, ili injili ya Mungu izidi kusonga mbele. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana amesema na wewe, na ndio maana mwenyewe umekuja. Na kama kuna mtu anawaza hapa anasema kumbe nimejichanganya leo kuja kanisani. Ushinde katika jina la Yesu. Amen. Ushinde katika jina la Yesu. Huko wenzetu wameboresha ibada zao. Wakati wa sadaka wanasema ni wakati wa kujikung'uta. Amen. Tutatamani kuingia kwenye wallet tujikung'ute ili tununue vyombo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati huo uzuri wake itakuwa mmeshakula, wala hakuna haja ya kukimbilia nyumbani eti tumbo linauma. Mtakula na tutaweka mle watu wasimamie, watu wasitoke. Tubaki kanisani, tumtolee Bwana, tufanye kazi ya Mungu wote kwa pamoja. Haleluya. Bwana akasema na Musa, waambie wana wa Israeli, na mimi nimesema na mtumishi wa Bwana akaniambia kwamba waambie watu wa Mungu, waambie watu wa Mungu, leo ni siku ya harambee kwa ajili ya ununuzi wa vyombo. Waambie kila mmoja afanye kama moyo wake unavyompa kupenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu alipata kuona muujiza mara baada ya kumkamata kijana wake na kumpandisha madhabahuni. Funga kamba, funga kamba, weka madhabahuni. Amen. Amen. Hivi leo hii mzee Mwaime anaweza kumkamata bausa kama yule pale? Wewe niambie tu. Akamate bausa kama yule pale. Alafu wewe ndo mzaliwa wako wa kwanza. Cheki Esau kama yule pale. Amkamate yule kwichi. Akamtoe sadaka.
Unaona? Yeye mwenyewe anasema akubali. Haleluya. Amen. Amen. Ibrahimu alimkamata mtoto na nashindwa kuelewa huyu mzee alikuwa na nguvu kiasi gani. Na ukizingatia na umri unaotajwa wa yule mzee. Kamata mtoto, pandisha madhabahuni, moto uko tayari. Mzee anajiandaa tu kuchinja. Muujiza ukatokea. Haleluya. Leo atakayejitoa kwa moyo mmoja, atakayejitoa kwa kupenda ndani ya moyo wake kumtolea Bwana kwa ajili ya ununuzi wa vyombo, Bwana atafanya muujiza, Bwana atafanya kitu, Bwana atatoa jambo, atafanya jambo, katikati ya jambo Bwana ataweka dabo dabo. Leo tukae mkao kupokea, ili mradi ujipange, ili mradi uwe tayari kujitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Haleluya. Amen. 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 Bwana humjaribu mtu endapo mtu huyo atakuwa yuko tayari kujaribiwa. Amen. Siku moja nilikuwa pale Manda nahubiri mkutano wa Injili. Mtu mmoja ni ameokoka, yuko vizuri, ameokoka. Kwa bahati mbaya kule madhabahuni kulikuwa na watumishi wengi tu zaidi ya 10. Mchungaji mmoja aliacha simu hivi akaenda uwani, na watumishi wakaingia wakawa bize kidogo. Kwa muujiza tu basi simu iliota miguu ikaondoka. Iliota miguu ikaondoka. Ngoja nikope andiko lingine, twende kwenye harambee. Haleluya. Zaburi ya 24, twende kwenye harambee. Tuhamasishane juu ya ununuzi wa vyombo vyetu. Twende kwenye Zaburi ya 24. Bwana ananipa andiko hapo. Liko andiko hapo, tujifunze wote kwa pamoja. Amen. Nasoma katika jina la Yesu. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Dunia na wote wakaao ndani yake. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko matakatifu yanatuambia kwamba nchi na vitu vyote ni mali ya Bwana. Tafsiri yake nyepesi ni kwamba mimi na wewe ni mali ya nani? Ya Bwana. Mimi na wewe ni mali ya nani? Mgeukie jirani yako, hebu mwambie, mimi sifikiri kama amenisikia. Mgeukie jirani yako mwambie, wewe ni mali ya Bwana. Wewe ni mali ya Bwana. Wewe ni mali ya Bwana. Haleluya, wewe ni mali ya Bwana. Pesa ulizokuwa nazo ni mali ya Bwana. Dhahabu uliyovaa ni mali ya Bwana. Simu uliyokuwa nayo ni mali ya Bwana. Miwani uliyokuwa nayo ni mali ya Bwana. Wallet uliyokuwa nayo ni mali ya Haleluya! Haleluya! Leo hii Bwana anasema nchi na vitu vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, na wote wakaao ndani yake ni mali ya nani? Mali ya Bwana. Leo hii tumtolee Bwana sadaka kwa moyo wa kupenda, kwa maana vyote ni mali ya Bwana. Tumpe Bwana sadaka, tujenge kanisa letu, tununue vyombo vyetu, kwa maana vyote ni mali ya Bwana. Saa ya kujikunguta ikifika, saa ya kumtolea Bwana ikifika, wote tutoe sadaka, wote tujikungute, wote tumpatie Bwana sadaka. Haleluya, haleluya. Ukitaka kubarikiwa mtolee Bwana. Amen. Hata sisi watumishi wa Mungu ni mali ya nani? Na wewe ni mali ya nani? Pesa uliyokuwa nayo ni mali ya nani? Umeweka mipango ya kesho na mwakani, lakini ni mali ya nani? Haujui kama utafika mwakani au kesho, lakini wewe ni mali ya nani? Haleluya. Kuna kazi hapo. Kuna haja tena ya kuendelea kugonga injili? Kuna haja ya kugonga injili? Au tufanye harambee kabisa wakati mko na moto? Au tufanye harambee wakati mko na moto? Walionielewa makofi kwa Jehova. Walionielewa hapa wapige makofi kwa ajili ya Bwana. Walio tayari kufanya changizo sasa hivi wapige makofi kwa ajili ya Bwana.
Hisi kama tutoe tu ili tukitoka nje tule uwawa turudi nyumbani. Haleluya. Haleluya. Amen. Naomba kwamba kama kuna ng'ombe, kama kuna mbuzi, kama kuna matenge, kama kuna vitu vyovyote vimeletwa, lete hapa tufanye harambee, tupige kazi, watu waelekee majumbani kwao. Haleluya. Haleluya. Na wapishi muendee chakula. Sasa hivi ni saa 6. Tukitoka hapa sisi tunakula tu chakula. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine Biblia inasema kwamba Wakorinto wa pili nadhani sura ya 9 mstari wa 6 anasema kwamba apandaye aba, apandaye aba, apandaye kwa ukarimu. Sasa hilo ni somo la kupanda, lakini leo tuko na somo la kufanyaje? La kumtolea Bwana, la kumpa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Lakini mama mchungaji, mawazo yatabadilika hapa. Tufanye harambee haraka haraka ili kwamba kieleweke. Niendelee au nisiendelee? Tufanye harambee tusifanye sasa hivi? Kitaeleweka au hakieleweki? Haleluya, watu wa Mungu. Na niwaambie watu wa Mungu, niwaambieni, ili uweze kupata kufanikiwa, ili uweze kupata kusogea, principle ni kumtolea Mungu sadaka. Usitazame kama mimi mtumishi nakula sadaka, sababu mimi maisha yangu ni sadaka. Nina mkutano Mbeya, naanza tarehe 1 mwezi wa 7. Nimetoka kusini, nimerudi juzi. Ndio baba mchungaji ananiambia njoo unisaidie. Unaona bwana? Kwa hiyo hapa nina siku chache sana za kupumzika. Maisha yangu na watoto wangu kusoma ni sadaka. Usipotoa sadaka siwezi kugonga injili. Maana yake unanilazimisha nikapige debe barabarani. Unanilazimisha nikafanye kazi kwa Balesa, nikafanye kazi kwa Mohamed. Mimi nataka nigonge injili, nataka nipige injili. Saa yangu ya kufanya kazi ni sasa, na wakati wangu mimi ni sasa. Haleluya. Amen. Kuna wakati ukifika tunajivalisha hata ukichaa wa Yesu ndani ya Bwana, tunafanya kazi ya Jehova. Haya, kwa ajili ya Jehova. Haleluya. Amen. Amen. Haya, njoni kwa ajili ya harambee. Mama, nataka tufanye harambee hapa, kieleweke mapema mapema. Haleluya, watu wa Mungu. Mimi bingwa wa kuharibu utaratibu. Yaani kama mmepanga utaratibu wenu, mimi mkinialika ni bingwa wa kuharibu utaratibu. Haleluya. Amen. Na nilikataa kuvaa kanzu lakini nimevaa tu basi. Lengo langu mimi nifanye tu ninavyoelewa mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kufanikiwa, wapende wachungaji, wapende watumishi wa Bwana. Lazima utupatie sisi sadaka ili tuweze kutengeneza mazingira ya kwako mwenyewe. Kuna wakati tunaomba asubuhi, mchana, jioni kwa ajili yenu. Tunafunga na kuomba kwa ajili yenu. Haleluya. Tunapatikana kanisani masaa 24 kwa ajili yenu. Amen. Amen. Haleluya. Kama mmenielewa tupige makofi basi kwa Jehova. Mchapie Bwana makofi mengi mengi ya Jehova. Haleluya. Amen. Naomba tusimame tafadhali. Hebu simama bwana. Hebu simama kwanza. Hebu sema Yesu, mimi mali ya Bwana. Nilivyo navyo ni mali ya Bwana. Leo hii nafunga agano na wewe Mungu katika jina la Yesu. Mimi ni mali yako. Mimi ni kazi yako. Mimi ni mtumishi wako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kabla sijafanya maombi, naomba nifanye sadaka ya kwanza. Fanye sadaka kwanza kabla hata ya kuimba wala kukaribisha kwaya. Yaani kwaya leo mtaimba mpaka sisi tutaondoka. Nyie tunaacha tu muendelee kuimba. Haleluya. Haleluya. Haya, sasa hapa tunatoa sadaka. Sasa hivi hapa sisi tunatoa sadaka. Baada ya sadaka tunaingia kwenye harambee. Nikimaliza sadaka na waombea, alafu tunaingia kwenye harambee moja kwa moja. Amen. Amen. Naomba tuje kutoa sadaka. Iko faida. Iko faida ukifanya kazi ya Mungu.
Kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ipo faida kumtolea Mungu sadaka. Amen. Wako watu huko waliwahi kuambiwa kwamba wewe ni mali ya Bwana, vitu ulivyokuwa navyo ni mali ya Bwana. Wakabadilisha hilo andiko, watu wakapukutishwa, watu wakafanyiwa vitu vya ajabu kupitia haya mambo. Lakini leo hii tunafanya kazi ya Mungu ili wewe mwenyewe ubarikiwe. Amen. Au lazimishwi wala usutwi. Wewe guso pale ulipoguswa, njoo utoe sadaka. Tukimaliza hapo tunafanya harambee. Haleluya. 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 Wewe ni mali ya Bwana. Uliye mali ya Bwana, kuwa wa kwanza kuja kutoa sadaka hapa mbele. Njoo toe sadaka hapa mbele. Hebu nipatie nyimbo kwa mbali kabisa, mtumishi wa Mungu, wakati na mimi najipangusa natafuta sadaka. Wimbo kwa mbali kabisa. Kwa mbali kabisa. Hai, karibuni mtoe sadaka, karibuni mtoe sadaka. Tuanze na sadaka,